Yo, so hii ilikuwa ni track ambayo ilifanywa miaka kadhaa ambayo imepita nyuma, na of course ilikuwa ni track ya kikosi cha Mizinga wakiongozwa na mtu mzima Kalapina, na hii ilikuwa ni mwaka 2008, na of course ilikuwa ni kampeni ya kuwaambia artist wa Bongo Flava, hasa wale ambao wanafanya muziki wa kurap, kwa maana muziki wa hip hop, kwamba hip hop bila madawa inawezekana, baada ya kuonekana kwamba wasanii wengi wa Bongo Flava hasa wale wa muziki wa kurap kwa maana ya hip hop wameingia katika matumizi ya dawa za kulevya. Humu ndani amesikika mshikaji anaitwa African Rage, lakini pia Imam Abbas, mtu mzima Rado, Serious Manizo, Mansuli, Lufu pamoja na Kimbunga Mchawi. Hawa wote ni kutoka Bongo Tanzania. Umeona bana. So hii ilimfanya mtu mzima Kalapina akaingia katika harakati moja kwa moja za kupiga vita matumizi ya dawa za kulevya pamoja na biashara kiujumla wake, na akatengeneza a TV show kubwa ambayo ilileta tofauti katika namna ambavyo watu wamekuwa wakitazama ishu zima ya matumizi pamoja na biashara ya dawa za kulevya.
Yeah. Uh-huh. Mm. Okay.
Hii ni TV show ambayo ilikuwa inaingia ndani kabisa on ground kule kwenyewe chini kabisa kwa watumiaji, umeona bana, kwa wafanyabiashara ambao walikuwa wanafanya biashara lakini baadaye wakaamua kuacha wakaingia katika mitikasi mingine. Hawa wote Kalapina alipata nafasi ya kukutana nao. So tuko live na Kalapina hivi sasa.
Uh-huh.
Na Kalapina, kama unatusikia, tuambie, pamoja na kufanya yote hayo Kalapina, lakini tatizo linaonekana kama bado lipo na kama bado linazidi kuongezeka.
Yeah.
Nini maoni yako kuhusiana na hili Kalapina?
Tatizo sasa hivi kiukweli si kubwa sana kulinganisha na siku za nyuma.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi kuna unafuu baada ya mimi kufanya harakati kwa muda mrefu, sasa hivi kuna unafuu mkubwa sana.
Unafuu unakujaje? Ni biashara mzunguko wa biashara ya dawa za kulevya umekuwa mdogo, ama wale ambao wanaingiza hizi dawa nchini?
Unafuu kwenye swala zima la tiba, kwenye swala zima la matibabu kwa waliokwisha athirika ni mkubwa tofauti na siku za nyuma, kwa sababu siku za nyuma watu walikuwa wakifahamu kwamba mtu akitumia dawa za kulevya basi hakuna tiba, lakini kupitia harakati watu wanaweza kujifahamu tiba zake. Kwa hiyo unafuu ni mkubwa kwenye swala zima la matibabu kwa wale ambao wamekwisha athirika.
Lakini Kalapina, pamoja na kwamba wale watu ambao wamekwisha athirika na matumizi ya dawa za kulevya wakiwa wanapata matibabu, lakini kuna vijana wengine pia wanaingia kwenye hilo wimbi la matumizi ya dawa za kulevya. Hii tunaweza yani take yako ni nini kuhusiana na hawa vijana wapya ambao wanaingia sasa?
Ya dawa za kulevya, hatari ya matumizi na biashara yenyewe. Kwa hiyo jukumu la kuelimisha inabidi tuendelee nalo, mimi, wewe na Watanzania wote kwa ujumla, mpaka jamii yetu itakapokuwa salama, kwa sababu haya ni mapambano endelee kusema mapambano ya msimu, kwamba tunafanya mapambano haya, kuna msimu tutaacha. Haya ni mapambano ambayo tunayafanya mpaka mwisho wa maisha yetu.
Tuna tume sasa hivi ambayo naiona pia ina nguvu sana. Mara nyingi imekuwa ikionekana katika vyombo vya habari ikishirikiana na jeshi la polisi wakikamata dawa za kulevya kadha wa kadha, watu wengi wakikamatwa, wakifunguliwa mashtaka, dawa za kulevya zikiteketezwa. Hii ni tume ya kuzuia, kudhibiti na kuzuia dawa za kulevya. So far unaridhika na kazi ambayo tume hii kwa niaba ya serikali imefanya?
Inafanya kazi nzuri sana. Kiukweli inafanya kazi nzuri na kubwa. Mimi binafsi naipongeza sana kwa kazi nzuri inayofanya.
Okay. Bana Kalapina, mimi nakushukuru sana kwa time yako bana, asubuhi ya leo.
Asante sana, shukrani.
Nashukuru. Anaitwa Nabii Koko aka Kalapina, lakini pia Terry Fanani bado tuko naye kwenye line. Hivi sasa Terry anakuja kutuambia kuhusiana na je, anaridhika na juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba inapambana kuzuia biashara pamoja na vijana wapya kuingia katika matumizi ya dawa za kulevya. Terry Fanani.
Serikali imefanya kwa kiasi chake, lakini bado haijatosha, kwa sababu tatizo bado linaendelea, tatizo bado lipo, na elimu inahitajika sana. Serikali inatakiwa iwekeze zaidi kwenye elimu, kwa sababu jinsi ya kukingana na madawa, jinsi tutakavyoweka nguvu kutaka kuwakamata sijui hawa madrug lord, kufanya unga usionekane pale, tunaupandisha nguvu thamani, tunaupandisha nguvu thamani madawa, yani madawa tunapandisha thamani na yanazidi kuwa na nguvu, kwa sababu prohibition is a trigger of crime, sio? Kwa kuzuia haitosaidia, kwa sababu kuna nchi kama China, China wananyonga kaka, lakini madawa yanaingia, kwa sababu madawa serikali ambazo zinahusika, nasema serikali ina maana kwamba ni watu wakubwa ambao ni organized crime wanaofanya kazi kwa nguvu kubwa kuliko hata serikali, kiasi kwamba wanaweza akapeleka kwenu madawa. So hawa watu kuna wakati tunashindwa kupambana nao, ila tunapambana nao vipi? Tunapambana nao kwa kutoa elimu kwa raia. Unajua, watumiaji watakapokuwa wanapungua, soko la unga litapungua, kwa sababu sisi hatuwezi, unajua, kuwasimamisha, hatuwezi kubadilisha ulimwengu.
bali tunaweza tukabadilisha nafsi zetu. Tunazibadilisha nafsi zetu kwa kupata elimu iliyokuwa sahihi juu ya madawa ya kulevya, kwa sababu kwa kadri watu watakavyokuwa wanakaa mbali na madawa ya kulevya, hakuna muuzaji atakayeleta, kwa sababu soko linakuwa halipo. Kwa hiyo ushauri wangu mimi kwa serikali, pamoja na nguvu, maanake hawezi kusitisha nguvu za kukamata drug trafficking, lazima ziendelee kuwepo, ila wawekeze nguvu zaidi katika kuimarisha kinga. Ina maana kwamba elimu zipatikane kwa hawa vijana ambao bado hawajaingia, lakini ni wateja watarajiwa kutokana na mazingira ambao wanaishi. Sasa hivi kuna matukio mengi sana watoto kunyanyapaliwa, kunyanyapaliwa na vijana wa kazi, kunyanyapaliwa na baadhi ya wazazi, kunyanyapaliwa pia na watu jamii, kubakwa. Hivi vitu vingine vyote hivi ni vinatrigger watu kwenda kutumia, kwa sababu mtoto yoyote anapokuwa na trauma ambayo amekuwa nayo, ambayo imetokana na jambo kama hilo, labda wamemabuse, ile inaishi ndani ya moyo wake na inamvuruga sana kichwa. Huwa mara nyingi mtu wa namna hii anapenda kutafuta kitu cha kutumia ili aweze kutibu lile jeraha lake. Huwa mara nyingi watu wanaangukia kwenye hivi vilevi, aidha pombe, bangi au madawa ya kulevya. Kuna kwa namna kubwa mno tuweze kufika kwenye kila kona za nchi na kuanzia kwenye kila kona ya nchi na ngazi zote za watoto, kuanzia watoto wanapokuwa kwa primary school, secondary school, vioni huko, kwa sababu huko ndivyo vitu hivi vinachipuka kwa wingi, ili kuweza kulinusuru taifa letu na janga hili la madawa.
Bana, shukran sana kwa Terry Fanani, tumekuwa naye pia live leo kwenye PowerFresh ya Jambo FM.
PowerFresh. Amka.